Tumfurahie kwa kuwa hakika ni yeye ametuita na ni yeye anatuongoza. Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo ndugu na dada, hebu na tukaingia katika kitabu cha Kutoka hapo 28, Exodus 28, tutaanzia hapo 1. Tusomee kuanzia 1. 1 na 2.
Na rĩrĩ, wĩreharehere Harũni mũrũ wa nyũkwa hakuhĩ nawe, hamwe na ariũ ake, ũmwamũranie na ciana cia Isiraeli nĩguo andungatagĩre. Anyite wĩra wa mũthĩnjĩri-Ngai, naguo ũguo nĩ ta kuuga Harũni na ariũ ake Nadabu na Abihu na Eleazaru na Ithamaru. Ningĩ ũtumithĩrie Harũni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre cia kũmũnenehagia o na cia kũmũthakaragia.
Amen. Ati nawe, Musa bado anaongeleshwa na Mungu, anaambiwa nawe umlete Harun ndugu yako karibu nami na wanawe pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Harun na Nadab na Abihu na Eliezari na Ithamari, wana wa Haruni. Kwa hivyo anaambiwa achukue Aaron ndugu yake, Aaron na wanawe, Aaron na watoto wa Aaron. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kusudi lao ni kutumikia Mungu kama makuhani kwa niaba ya watu. Kusudi la Aaron na wanawe ilikuwa ni kumtumikia Mungu kama makuhani kwa niaba ya watu. Tunaambiwa ni Aaron, alafu tunaambiwa wanawe Nadab, Abihu, Elieza na Ithamar. Bwana apewe sifa. Na anaambiwa awalete wao, na utamfanyia Aaron na ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Kwa hivyo hawa ndio watakuwa makuhani, hawa ndio watatumikia Mungu katika ofisi hii ya ukuhani. Na tunaona kwa hivyo ukuhani ilikuwa ni kazi ambayo haikuwa inapewa mtu yoyote. Bwana apewe sifa. Ukuhani ilikuwa ni kupitia kurithi. Lazima ungezaliwa katika hiyo family ya ukuhani. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tunaona Aaron ndiye anaitwa. Kwa hivyo ilikuwa kupitia kuzaliwa ndio mtu angefanywa kuhani. Bwana apewe sifa. Sababu ni Aaron na wanawe. Kwa hivyo hauwi kuhani kwa sababu unataka kuwa kuhani, ama kwa sababu umeona ni kazi nzuri unatamani. Bwana apewe sifa. Au hata kwa sababu unaweza au umestahili. Bwana apewe sifa. Kuwa kuhani wakati huu ilikuwa ni kwamba uwe umezaliwa katika hiyo family ya Aaron. Bwana asifiwe. Hapo ndio unapata hiyo kazi ya ukuhani. Lakini tunaona katika Agano Jipya, hebu tuingie hapo katika First Peter. Tuingie hapo First Peter 2 kuanzia 4. Hebu tusomee First Peter 2 kuanzia 4.
Ũkani kũrĩ we o ũrĩa ũrĩ ihiga rĩ muoyo, narĩo nĩ kũregwo rĩregetwo nĩ andũ, no harĩ Ngai nĩ rĩthure na rĩgatuo rĩa goro. Na inyuĩ-rĩ, ta mũrĩ mahiga marĩ muoyo, ikaragai mũgĩakagwo nyũmba ya kĩĩroho, o nginya mũtuĩke thiritũ theru ya athĩnjĩri-Ngai, nĩgetha mũkarutage magongona ma kĩĩroho marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo.
Ati hapo na inasema mumwendee yeye Jiwe lililo hai, yani Yesu Kristo. Nasi tumwendee jiwe lililo hai ambao ni Yesu Kristo, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Umesoma mpaka 5? Haya. Endelea tu hapo 6.
Nĩ ũndũ thĩinĩ wa maandĩko nĩ harĩ ciugo ici: atĩrĩrĩ, nĩngũiga kũrĩa Zayuni ihiga rĩnene rĩa koine, rĩrĩ thure na rĩ goro, na o mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo amwĩhokete ndagaconorithio. Nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, nĩ harĩ inyuĩ arĩ goro, o inyuĩ mwĩtĩkĩtie. Ĩndĩ arĩa matetĩkĩtie-rĩ, ũhoro wao nĩ ũyũ atĩrĩ, ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aaki nĩrĩo rĩtuĩkĩte o rĩrĩa inene rĩa koine.
Atitazama, naweka katika Zayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo tunaambiwa sisi tukaribie jiwe lililo hai, sisi pia tukiwa mawe yaliyo hai, ili tujenge nyumba. Bwana apewe sifa. Na hapo 9, hebu enda hapo 9, 9 to 11, hapo hapo tu.
No inyuĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo, na thiritũ ya athĩnjĩri-Ngai ya nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru, o andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mũhunjagĩrie mawega make. We amwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa ũrĩ wa magegania. Kwĩ hingo mũtaarĩ rũrĩrĩ kũrĩ, no rĩu mwĩ rũrĩrĩ rwa Ngai. Nĩ kwaga mwagĩte kũiguĩrwo tha, no rĩu nĩ kũiguĩrwo mũiguĩrĩirwo tha.
Ati basi ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Nyinyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa, taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, basi sasa mmepata rehema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ukuhani wetu tu vile tumemkaribia Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Yeye aliye jiwe. Kwa hivyo vile tumemkaribia Kristo, nasi pia tumekuwa mawe yaliyo hai. Bwana asifiwe. Wewe ambao umeingia katika Yesu Kristo, wewe ambaye umezaliwa tena upya, wewe umezaliwa tena upya ndani ya Yesu Kristo, basi umezalika katika hii familia ya kikuhani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo sisi tumekaribia ukuhani sababu ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Zamani ilikuwa lazima uzaliwe ndio uwe mmoja wa hao kuhani. Bwana apewe sifa. Nasi pia leo tumezaliwa, lakini kwa kupitia kuokoka. Bwana apewe sifa. Kwa vile tumemkaribia, nasi tumeingia katika familia hiyo ya kikuhani, sababu tunaitwa pia sisi kuhani. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hata nasi pia tumechanganyika pale na tunaitwa makuhani. Ati basi bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bwana apewe sifa. Sasa tumepata rehema. Mbeleni tulikuwa si kitu, lakini leo tunajivunia kuwa tumepata rehema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo aje, hebu malizia tu hapo 11 na 12.
Endwa akwa, nĩndamũthaitha mũkĩrĩ o ageni na agendi, atĩ mũtigane na merirĩria marĩa moru ma mwĩrĩ, marĩa marũaga na roho, na mũtũũre na mĩtũũrĩre mĩagĩrĩru Mũikaranĩtie na andũ a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, nĩguo atĩ ona harĩa mamũigagĩrĩra igenyo ta mũrĩ eki ũũru-rĩ, macoke gũkumagia Ngai mũthenya wakinya ũrĩa agoka kũmarora nĩ ũndũ wa mawĩra manyu mega marĩa meonagĩra.
Wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, watazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hata tunapoitwa kuhani, mienendo yetu pia iwe ni nzuri. Bwana apewe sifa. Hata mataifa wanapotutazama waone mienendo yetu nzuri, wamtukuze Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujue kwa kuingia katika hii familia, hata nasi pia tumekuwa wa kuinuliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu turudi hapo katika Exodus. Hapo Exodus tumerudi hapo 28. Ati nawe umlete Aaron ndugu yako karibu nami na wanawe pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Aaron na Nadab na Abihu na Eleazari na Ithamari wana wa Aaron. Nawe utamfanyia Aaron ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na sisi kuhani wetu mkuu ndio Kristo. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee tu.
Aria na andũ othe arĩa mena ũũgĩ ngoro, o arĩa njiyũrĩtie ngoro ya ũũgĩ, nĩguo matume nguo icio cia Harũni, nĩguo aamũrwo atherio nĩgetha andungatagĩre wĩra-inĩ ũcio wa mũthĩnjĩri-Ngai. Nacio nguo iria andũ acio magatuma nĩ ici: nĩ gakuo ga gĩthũri, na ebodi, ona nguo ĩngĩ ndaya, na kanjũ ũrĩa ũgemetio wega wĩ maroro, na kĩremba kĩa mũtwe, ona mwĩhotoro, magagĩtumĩra Harũni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre, nguo nyamũre, mena ariũ ake, nĩgetha andungatagĩre wĩra-inĩ ũcio wa mũthĩnjĩri-Ngai.
Amen. Kwa hivyo tunaona Aaron ameambiwa atengezewe nguo, atengezewe mavazi yeye na wanawe kwa utukufu na kwa uzuri. Bwana asifiwe. Utukufu na kwa uzuri. Hiyo nguo ambayo Aaron anafaa atengezewe yeye na wanawe. Nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima, niliowajaza na roho ya hekima, wamfanyie Aaron mavazi ili kumtakasa anitumikie katika kazi ya ukuhani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa Musa anaambiwa aagize mafundi wote ambao Mungu amewapa roho ya maarifa.
Amen.
Bwana asifiwe. Hawa ambao wamewekwa ndani yao roho ya hekima, wamfanyie kazi. Kwa hivyo hiyo kazi haikuwa kazi tu ya kimwili, ilikuwa kazi ambayo iko na mwongozo wa roho wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna wale Mungu ameweka ndani yao kitu fulani, amewapa hekima fulani, na Musa anaambiwa aende kwa wao, awaite wao katika hii kazi. Ati utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza na roho ya hekima, wamfanyie Aaron mavazi ili kumtakasa anitumikie katika kazi ya ukuhani. Kwa hivyo katikati yao kuna watu wako na hekima. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wako na hekima sio ya kawaida. Kuna watu ambao wako na ujuzi fulani, na hiyo gift ni Mungu ametia ndani yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Na haikuwekwa ndani yao bure. Mungu aliweka ndani yao sababu ya kazi yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sababu kuna kazi ambayo lazima wangetumia hiyo karama yao kufanya. Kwa hivyo Aaron atengezewe mavazi, awekwe wakfu kwa ajili ya kazi ya ukuhani. Kwa hivyo Aaron atakapovaa hiyo nguo, hata kutakuwa na tofauti. Ukimwangalia utajua huyu amewekwa wakfu kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa ni mavazi anaambiwa ashonewe. Ati na mavazi Watakayomfanyia ni haya: kifuko cha kifuani, breastplate. Bwana asifiwe. Alafu tena anaambiwa naivera, yani ephod, Bwana apewe sifa, na joho na kanzu ya kazi ya urembo na kilemba na mshipi, nao watawafanyia Haruni nduguyo na wanawe mavazi matakatifu ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hizi ndizo nguo Aaron anafaa kuvaa anapoenda kufanya kazi ya ukuhani. Kumbuka tuliona maskani ikitengenezwa, tunaona patakatifu pakitengenezwa, na tuliona vile patakatifu pametengenezwa. Kwa hivyo wale wamepewa kazi ya kuingia katika patakatifu. Sasa Bwana anapeana nguo ambao wanafaa kuvaa watakapoingia pale ndani kumtumikia. Bwana asifiwe. Kumbuka tuko na Aaron ambaye ndiye atakuwa kuhani mkuu, na kuna wanawe ambao pia ni makuhani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna nguo za kuhani mkuu na kuna nguo za makuhani. Bwana apewe sifa. Na watakapovaa hizi nguo ndio wataingia pale patakatifu waweze kumtumikia Mungu. Na hii kazi ya ukuhani, kumbuka, wanafanya kwa niaba ya Israeli. Kwa hivyo sio Israeli yote wataingia pale. Kuna yule ataingia kwa niaba yao. Kuna yule ataenda pale atoe dhabihu kwa niaba yao. Kuna yule ataenda pale azungumze kwa niaba yao. Bwana apewe sifa. Kuna yule ataenda pale apewe mwongozo na Mungu kwa niaba yao, naye atakuja awaambie vile Mungu amesema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anapeana amri, anapeana plan ya vile ya zile nguo zinafaa kutengenezwa. Haya, tunaona kwa hivyo kuna hiyo breastplate, kuna hiyo kanzu ambayo ni robe, kuna hiyo joho tena ambayo ni vazi ya kitani, kuna kilemba, kuna mshipi. Hizo ndio anaambiwa watatengeneza. Na sasa Bwana tena anazidi na kumwambia vile inafaa kutengezwa. Bwana apewe sifa. Hebu tuingie hapo 4. Sorry, 5.
Nao makaruta wĩra ũcio na thahabu na ndigi cia rangi wa bururu na wa zambarau na wa gakarakũ o na gatani ya ndigi njeke ciogothetwo.
Amen. Ati 5 inasema nao wataitoa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi na rangi ya zambarau na rangi nyekundu na nguo ya kitani nzuri. Bwana apewe sifa. Na tunaona hizi rangi ndio zile zilitumiwa pale hata katika maskani. Bwana asifiwe. Na sasa wanapewa marangi ile watatumia katika kutengeza hii mavazi. Nao wataitoa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi na rangi ya zambarau na rangi nyekundu na nguo ya kitani nzuri. Hebu endelea.
Nayo ebodi makamĩtuma na ndigi cia thahabu na cia rangi wa bururu na wa zambarau na wa gakarakũ na gatani ya ndigi njeke ciogothetwo, naguo wĩra ũcio ũrutwo nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru wĩra ũcio. Nĩ wega ebodi ĩyo ĩkagĩa na ngwa igĩrĩ cia kũmĩnyitithania ciande-inĩ, igwatanio mĩthia yerĩ yayo nacio, nĩgetha ndamĩ ciayo cierĩ inyitane.
Ati tunaona wakiambiwa nao waifanye naivera kwa nyuzi za dhahabu na za samawi na za zambarau na nyekundu na kitani nzuri. Kwa hivyo tunaona hizi rangi wanatumia, kuna blue, purple, red. Lakini sasa kuna ingine imeongezwa ambayo ni rangi ya dhahabu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna nyuzi watatumia ambayo ni ya dhahabu. Na hapo zamani watu walikuwa na ujuzi ya kutengeza nyuzi ambayo ni ya dhahabu. Bwana apewe sifa. Ni nyuzi lakini imetengezwa na dhahabu. Bwana apewe sifa. Kuna ujuzi hakika, ndio tunasemekana wako na hekima ya hiyo kazi. Kwa hivyo kuna vile kama kawaya hivi kanazungushwa kwa uzi, yenyewe inatengeza uzi ambao sasa ni ya dhahabu. Bwana apewe sifa. Naelewa kwamba kuna area nyingi walikuwa wanatumia hii uzi, na kwa hivyo kile inashonwa inakuwa ni nguo ambayo ni ya bei ghali sana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa nao wanaambiwa pia watumie pia nyuzi ya dhahabu Watakapokuwa wakishona hii naivera. Ati na kitani nzuri yenye kusokotwa kwa kazi ya mstadi itakuwa na vipande viwili vya mabegani vilivyoungana kwenye ncha yake mbili ili ipate kuunganywa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna vile itakuja na itapita hapa kwa mabega, hiyo nguo yenyewe. Hebu endelea. 8.
Naguo mwĩhotoro wayo ũrĩa ũgemetio wega wa kũnyitia wa igũrũ rĩayo, sorry, naguo mwĩhotoro wayo ũrĩa ũgemetio wega wa kũmĩnyitia wa igũrũ rĩayo ũthondekwo o ũndũ ũmwe na ebodi yo nyene, na ũtumanĩrio nayo, ũtuĩke o wa ndigi cia thahabu na cia rangi wa bururu na wa zambarau na wa gakarakũ na gatani ya ndigi njeke ciogothetwo.
Ati na mshipi wa kazi ya ustadi ulio juu yake ili kuifunga mahali yake utakuwa wa kazi kama ile ya naivera, na vitu vile ya nyuzi za dhahabu na za rangi ya samawi na zambarau na nyekundu na kitani nzuri yenye kusokotwa. Kwa hivyo hata na mshipi pia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna vile imepita hapo kwa mabega, kuna vile hata iko na mshipi hapa nguo yenyewe. Bwana apewe sifa. Na imeshonwa na hizi rangi ambazo tunaambiwa blue, purple, red na hata dhahabu. Aya, endelea.
Ningĩ woe tũhiga twĩrĩ twa onigithi ũtũkurure igũrũ rĩatuo marĩĩtwa ma ciana cia Isiraeli. Marĩĩtwa matandatũ macio makururwo kahiga-inĩ kamwe, namo marĩa matigara matandatũ ũmakurure kahiga-inĩ kau kangĩ, o ta ũrĩa mathingataine iciarĩro-inĩ.
Ati nawe utatoa vito viwili vya shohamu ya rangi ya chani kiwiti, nawe utachora juu yake majina ya wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo atachukua mawe mbili. Bwana apewe sifa. Mawe ambayo ni ya onyx stone. Bwana apewe sifa, ambayo atachora juu yake majina ya wana wa Israeli. Kwa hivyo kwa hiyo mawe mbili, nayo hii ni mawe ambayo inatumiwa kama ni kama jewel. Ni zamani watu labda wangetumia kuvaa kwa kujirembesha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kitu ambayo iko na dhamana. Inaweza kuwa sio ya dhamana sana, lakini iko na dhamana yake. Bwana apewe sifa. Ni aina ya vitu ama gemstone ambayo ukiangalia hung'aa. Bwana apewe sifa. It's very smooth na inang'aa, hata ni kama unaweza ona karibu uone ndani yake. Nayo huwa ni ngumu sana, kwa hivyo ni ya kudumu. Bwana asifiwe. Na inaweza tumika kwa mapambo. Watu wengi walikuwa wanatumia pia kwa mapambo hapo zamani, hata kutengeneza sanamu zao walikuwa wanatumia hiyo pia kupamba. Bwana apewe sifa. Na ndio hii wanaambiwa watumie hii mawe ambayo ni onyx stone. Nadhani unaweza ipata kwa mahali pako na volcano, hizo mawe hupatikana mahala pale. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo mawe yenyewe wataandika majina ya Israeli. Itakuwa ni mbili. Moja iandikwe majina sita, hiyo ingine iandikwe majina sita ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Na hii mawe bado itaenda kwa hiyo nguo ya Aaron, itaenda kwa nguo ya kuhani mkuu ambaye ataingia pale ndani kwa maskani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ataenda amebeba majina ya Israeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa, nawe utatoa vito viwili vya shohamu ya rangi ya chani kiwiti, nawe utachora juu yake majina ya wana wa Israeli. Umesoma tena? Majina yao sita katika kito kimoja na majina sita yaliyosalia katika kile kito cha pili kwa utaratibu wa kuzaliwa kwao. Kwa hivyo katika moja wataandika majina sita, na tunaposema majina ya Israeli ni makabila ya Israeli, kabila ya kwanza mpaka kabila ya mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kunakuwa kabila ya moja, alafu wanawekwa kulingana na nani alikuwa firstborn mpaka yule alikuwa last. Bwana asifiwe. Na tunapokumbuka nani alikuwa last? Benjamin. Na wa kwanza alikuwa ni Ruben. Kwa hivyo watafuatishwa kutoka Ruben all the way mpaka Benjamin. Bwana apewe sifa. Na hiyo mawe mbili wameambiwa majina iandikwe ya kabila za Israel. Haya, umesoma 11?
Tũhiga tũu twĩrĩ nĩũgatũkururithia marĩĩtwa ma ciana cia Isiraeli o ta ũrĩa matariĩ, tũkururwo nĩ mũndũ mũũhĩgĩrĩru wĩra ũcio, na ningĩ tũtonyie sorry, na ningĩ tũkururwo o ta ũrĩa kanyamũ ga gwĩkĩra rũũri gekagwo, o ũtwĩkĩre tũkonyo-inĩ tũgemie twa thahabu. Natuo tũhiga tũu twĩrĩ ũtwĩkĩre ngwa-inĩ icio igĩrĩ cia kũnyitithanĩria ebodi ĩyo ciande-inĩ, nĩgetha tũhiga tũu tũtuĩke twa gũtũma ciana cia Isiraeli iririkanwo. Nake Harũni athiage mbere ya Jehova akuuĩte marĩĩtwa macio me ciande-inĩ ciake cierĩ ma gũtũmaga iririkanagwo.
Ati tunamuona na kwa kazi mtu mwenye kuchora mawe kama vile muhuri ichoravyo, utavichora hivi vito viwili sawasawa na majina ya wana wa Israeli, nawe utavitia katika vijalizo vya dhahabu. Kwa hivyo hizo mawe kuna vile zitawekewa, zitatengezewa mahali pa dhahabu ziwekwe. Bwana asifiwe. Alafu sasa hiyo ikiwa juu ya dhahabu, kuna vile sasa itashonelewa kwa nguo yenyewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mawe itaekelewa hapa kwa hii nini ya dhahabu, alafu sasa itawekwa kwa nguo yenyewe. Ati nawe utavitia vile vito viwili juu ya vipande vya mabegani ya hiyo naivera. Kwa hivyo kwa hiyo ephod kwa mabega ndio hiyo moja itawekwa hiyo mawe, na hiyo ingine upande huu mwingine. Kwa hivyo atazibeba kwa mabega. Ati viwe vito vya ukumbusho kwa ajili ya wana wa Israeli. Vitakuwa ni vya ukumbusho ya wana wa Israeli. Naye Aaron atayachukua majina yao mbele za Bwana juu ya mabega yake mawili ili kuwa ukumbusho. Kwa hivyo yule anaingia pale ndani kuhani, kile amebeba mabegani, amebeba Israel yote. Bwana apewe sifa. Amebeba majina ya Israel. Kwa hivyo anapoingia pale ndani, ile kazi anaenda kufanya pale ndani, amebeba Israel kwa mabega yake. Kuna kutoka Ruben mpaka Benjamin. Bwana apewe sifa. Kumbuka kuna kabila ambayo tunasema Ephraim na Manase, lakini hiyo kabila mbili hiyo ni kabila moja, sababu kabila hiyo moja ni gani? Joseph. Bwana asifiwe. Lakini sasa ya Joseph ndio iligawanyishwa ikawa Ephraim na Manase. Bwana apewe sifa. But yote zinafaa kuwa 12 zile atavaa. Kwa hivyo anapoingia pale anawakilisha Israel nzima. Kwa hivyo Israel inaletwa mbele ya Mungu. Mungu anakuwa wa kukumbuka Israel kutoka Ruben mpaka Benjamin. Bwana apewe sifa. Na wamebebwa mabegani wa huo kuhani mkuu ambaye ameingia pale ndani. Bwana asifiwe. Iwe ni dhambi wametenda, iwe ni makosa wametenda, iwe kuna mabaya imefanyika, yeye ndiye anaingia na hiyo mzigo pale ndani. Bwana apewe sifa. Anapeleka na kupresent mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo kuhani alikuwa anaenda kufanya. Ataenda atachoma uvumba na ataingia pia pale patakatifu, na amepeleka majina hayo ya kuwe ukumbusho mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii ni kazi ambayo inapewa Aaron na wanawe. Bwana asifiwe. Ati umefika 12?
Yeah.
Endelea 13.
Ningĩ ũgathondeka tũkonyo tũgemie twa thahabu na irengeeri igĩrĩ cia thahabu ĩrĩa therie mũno, ithondeketwo ta mĩhĩndo mĩceke mĩogothe, nacio irengeeri icio itariĩ ta mĩhĩndo mĩogothe ũcinyitithanie na tũkonyo tũu tũgemie. Ningĩ ũgathondeka gakuo ga ituĩro rĩa ciira ga gĩthũri, nako gathondekwo nĩ mũtumi mũhĩgĩrĩru wĩra ũcio. Ũgagathondekithia na ndigi cia thahabu na cia rangi wa buruu na wa zambarau na wa gakarakũ, o na gatani ya ndigi njeke ciogothetwo nĩguo gathiĩ o ũndũ ũmwe na ebodi.
Sasa tumeona kuna hiyo ebodi ambayo imetengenezwa ama ephod ama hiyo tunaona inaitwa tena naivera ambayo imetengenezwa na tunaona vile imeshonwa, na tena anaambiwa nawe utafanya, nasoma kutoka 15, nawe utafanya kifuko cha kifuani, breastplate. Sasa hapa kwa kifua tena kuna kingine ya kuvaliwa kwa kifua na huyo ambaye ndiyo kuhani mkuu. Utafanya kifuko cha kifuani, breastplate cha hukumu, kazi ya fundi stadi. Kwa hivyo mwenye atafanya hiyo kazi atakuwa ni fundi ambayo Mungu ametia hekima ndani yake, ili kazi ya mikono yake iwe kulingana na vile Mungu anataka ifanyike. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo itakuwa ni kazi stadi ya fundi stadi. Ukifanya utakifanya kwa kuiandama ile kazi ya hiyo naivera na nyuzi za dhahabu na za rangi ya samawi na rangi ya zambarau na nyekundu na kitani safi yenye kusokotwa, ndivyo utakavyokifanya. Kitakuwa mraba. Umesoma 16?
Yes. No, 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 no.
Itakuwa
Nako gathuranĩrwo kerĩ na kagĩe thikwea, na kũraiha gwako gũtuĩke irata rĩmwe, nakuo kwarama gwako gũtuĩke oro ũguo irata rĩmwe.
Kwa hivyo tunaona hii ya kifuani imetengenezwa pia kama ibodi yenyewe, sababu rangi zake ni zile zile, purple, blue, red na hata dhahabu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na nyekundu na kitani safi. Na tena anaambiwa itakuwa ya square. Pande moja ni sentimita kama 22 na pande nyingine 22. Bwana apewe sifa. Hiyo inaweza toshea kwa kifua ya mtu. Bwana apewe sifa. Kulingana sasa na mtu vile anavyotoshana, lakini hiyo itakuwa kwa kifua. Bwana apewe sifa. Unaona hii rula watoto wanatumia hii ya 30 cm. Sasa ondoa sentimita 10 hivi, hiyo size. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii ndio itavaliwa kifuani na kuhani mkuu. Na tunaambiwa kuihusu ya kwamba itakuwa tena ya rangi ya blue, nyekundu, purple na hata dhahabu. Kitakuwa mraba tena cha kukunjwa, itakuwa ya kukunjwa. Urefu wake utakuwa shibri moja na upana wake shibri moja. Nawe umesoma 17? Soma 17.
Na ũgagathecerera tũhiga twa goro tũkonyo-inĩ twatuo tũnyitithanie nako. Wĩkĩre mĩhari ĩna ya tũhiga tũu. Mũhari wa mbere-rĩ, wĩkĩrwo kahiga ka wakiki ũrĩa mũtune, na ka yakuti ya ngoikoni, ona karĩa getagwo baregethu.
Aya.
Tũu tũtuĩke twa mũhari ũcio wa mbere.
Amen. Kwa hivyo tunaona kwa hiyo square iko kwa kifua, ameambiwa aweke tena hizi mawe ambayo aweke ziwe line 4 za mawe. Bwana asifiwe. Kuna line ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ya hizo mawe. Kwa hii line ya kwanza kuna hiyo mawe tatu ambao tumesomewa. Bwana apewe sifa. Line ya pili itakuwa na mawe mengine tatu. Ya tatu tena mawe mengine ya tatu, ya nne tena mawe mengine tatu. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa ati nawe ukijaze vikweo vya vito safu nne za vito, safu moja itakuwa ya akiki, yakuti ya rangi ya manjano na baharamani, vitakuwa vya safu ya kwanza. Kwa hivyo line ya kwanza kutakuwa na hiyo mawe ambayo ni sardius, topaz na emerald. Bwana apewe sifa. Sardius, topaz na emerald, hiyo ndio itakuwa line ya kwanza. Akiki, topazi na almasi nyekundu, hiyo ndio itakuwa rangi ya line ya kwanza. Hebu soma ya pili.
Onaguo mũhari wa kerĩ wĩkĩrwo kahiga ga thumarati, na ka yakuti na rangi wa bururu, ona ka arimathi.
Ati line ya pili itakuwa ni zumarati, yakuti, samawi na almasi, turquoise, sapphire na diamond. Bwana apewe sifa. Hakika hizi unaona ni ghali. Bwana apewe sifa.
Ni vitu ambavyo ukiviangalia ni vya kutamanika. Bwana asifiwe. Hata ukiona mtu wa Mungu ametembea na amevaa hizi zote kwa mwili, Bwana asifiwe. Hata kuna watu wanaweza kupiga hesabu kuona ni pesa ngapi amevaa. Bwana apewe sifa. Sababu ukiangalia mpaka diamond, na unajua bei ya diamond, Bwana apewe sifa. Hiyo pia amevaa kwa ya pili, lakini hiyo ni ya kuhani mkuu, na Bwana amesema itengezwe kwa utukufu na kwa uzuri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana alikuwa anatengeza kitu ambayo pia inavutia, ni ina uzuri. Bwana apewe sifa. Nataka kuona kazi ya Mungu haifanywi ovyo sababu ni ya Mungu. Bwana apewe sifa. Lazima iwe kitu hata wewe mwenyewe ukiangalia utaona ni nzuri. Hii hata ingekuwa yangu ningefurahia. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo tuwafaa kumfanyia Mungu kazi yake. Kila tunamtengezea au tunafanya kwa sababu yake, tuifanye hata bora kuliko ile tunajifanyia wenyewe. Bwana apewe sifa. Sababu hii tukiangalia tunaona mawe hizi ambazo zinawekwa pale, hakika ukiangalia hiyo nguo na tena imeshonwa hata na nyuzi ya dhahabu. Bwana apewe sifa. Hakika ni kitu ya kuvutia, na mahali anaenda kuingia tena kumejaa dhahabu. Bwana asifiwe. Hakika tunaona ni jambo ambalo ni ya kuvutia. Kwa hivyo Bwana anasema ifanywe kitu ya uzuri. Na tunaposoma hata katika kitabu cha Revelation na tuone kule juu tunaona hizi mawe kule. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anafurahishwa ama alitaka iwe jambo ambalo ni ya uzuri pia na hata ya utukufu. Bwana asifiwe. Haya, hiyo sasa ni line ya pili. Line ya tatu.
Onaguo mũhari wa gatatũ wĩkĩrwo kahiga ka wakiki wa rangi wa bururu na ka yasimu na ka amethuthito.
Kwa hivyo line ya tatu itakuwa ni akidho, akiki nyekundu na amethiso. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio line ambayo ni ya tatu.
Onaguo mũhari wa kana wĩkĩrwo kahiga ga thumarati ĩrĩa theru na ka onigithi ona ka jabithi.
Ati na safu ya nne itakuwa na zabaradi, shohamu na yaspi, onyx, jasper na lapis. Bwana apewe sifa. Hizo sasa ni zile mawe zinawekwa, na tukiangalia tunaona ni hata sio aina moja ya mawe, ni aina tofauti ambazo zinawekwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya hizi precious stone. Kumbuka zinang'aa, ziko na rangi mbalimbali, rangi tofauti, ni za dhamana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio hizo Bwana anasema ziwekelewe pale juu ya hiyo breastplate. Haya, hebu soma 21.
Ningĩ tũhiga tũu tũthecererwo tũkonyo-inĩ twa thahabu tũgemio tũnyitithanio natuo. O natuo tũhiga tũu tũiganane na marĩĩtwa ma ciana cia Isiraeli tũtuĩke 12, o ta ũrĩa marĩĩtwa macio maigana. Na ningĩ tũhiga tũu tũkururwo o ta ũrĩa kanyamũ ga gwĩkĩra rũũri gekagwo, kahiga o kahiga thĩinĩ wa tũhiga tũu gakururwo rĩĩtwa igũrũ rĩako, o ta ũrĩa marĩĩtwa ma mĩhĩrĩga ĩyo 12 ya ciana cia Isiraeli matariĩ.
Na vile vitu vitakuwa sawasawa na majina ya wana wa Israeli 12, sawasawa na majina yao, mfano wa kuchora kwa muhuri, kila kimoja sawasawa na jina lake. Vitakuwa vya hizo kabila 12. Kila jiwe itakuwa imeandikwa jina ya kabila moja. Kwa hivyo jiwe ya kwanza itakuwa na kabila gani? Ruben. Jiwe ya pili Simeon. Ya tatu ndio itakuwa ni Levi. Bwana apewe sifa. Ya nne Juda. Bwana asifiwe. Alafu ya tano itakuwa ni Dan. Ya sita Naftali. Ya saba itakuwa ni Gad, alafu Asha, Isaka, alafu ndio kuna Zebulun, Joseph ambao sasa ni Ephraim na Manase, hiyo ni kabila moja, alafu ya mwisho Benjamin. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ruben ni hiyo ya akiki ama sardius, Simeon ni hiyo topaz, Levi ni hiyo emerald, Turquoise itakuwa ni Judah, Sapphire itakuwa ni Dan, Diamond itakuwa ni Naphtali, Jacinth itakuwa ni Gad, Agate ama Akiki nyekundu hiyo ni Asher. Alafu tuko na Amethyst ambayo itakuwa ni Isaka, Onyx itakuwa ni Zebulun, alafu Jasper hiyo ni Joseph, alafu Benjamin ya mwisho itakuwa ni Yaspi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila kabila na mawe yake imewakilishwa pale. Hebu endelea.
Nako gakuo kau ga gĩthũri ũgagathondekera irengeri itariĩ ta mĩhĩndo mĩceke ciogothetwo cia thahabu therie mũno. Ningĩ ũgekĩra gakuo-inĩ kau icũhĩ igĩrĩ cia thahabu ciĩkĩrwo mĩthia-inĩ ĩyo mĩthia-inĩ yerĩ yako. Nacio irengeri icio cierĩ njogothe cia thahabu ũgaciĩkĩra icũhĩ-inĩ icio cierĩ mĩthia-inĩ ya gakuo kau. Onayo mĩthia ĩrĩa ĩngĩ yerĩ ya irengeri icio njogothe ũkamĩnyitithania na tũkonyo tũu twerĩ tũgemie, ũmĩkĩre ngwa-inĩ cia kũnyitithanĩria ebodi ciande-inĩ o mwena wa na mbere wayo. Ona ningĩ ũgathondeka icũhĩ ingĩ igĩrĩ cia thahabu ũciĩkĩre mĩthia-inĩ yerĩ ya mĩena ya gakuo kau ga gwĩkĩrwo gĩthũri, o mwena ũrĩa ũng'ethanĩire na ebodi na thĩinĩ. Ona ningĩ ũgathondeka icũhĩ o ingĩ igĩrĩ cia thahabu ũciĩkĩre ngwa-inĩ icio cierĩ cia ebodi ĩyo mũhurahuro wa icio ingĩ o mwena-inĩ wa na mbere wayo hakuhĩ na inyitithanĩrio.
Amen. Kidogo. Amen. Tunaona example ya hiyo mshono vile inafaa kuwa. Na kama vile Bishop alisema sio tuende sasa tushone, sababu nimeenda maombi mahali. Nichukue alafu niende kwa cave mahali kuomba. Bwana asifiwe. Tunaona tu example ya vile ingefanana. Bwana asifiwe. Kumbuka ilishonwa na mtu ambaye ni stadi, kwa hivyo labda sisi hatuwezi kumbuka, hatuwezi kuifuata vizuri kulingana na vile Mungu alisema, but inatupatia tu idea ya vile iliweza kuwa. Bwana asifiwe. Sababu tunaona hapa kuna ndio hii breastplate yenyewe, na kwa hizo mawe ndio hizi ziko hapa zimewekwa zile 12, na zile onyx stones ndio hizi ziko kwa mabega, zile zimeandikwa majina 6 na majina mengine 6. Na tunaona hii ambayo imeshonwa na blue, purple na red, na nyuzi zenyewe ni za gold. Na hapa kuna ile sasa mshipi ambao ndio hii kwa hapa katikati. Straps za shoulder ni hizi ziko hapa juu. Na hiyo ndugu amesoma kuhusu chain za dhahabu ambazo zinashikisha hii strap na breastplate, ni hii imekuja hapa na hapa. Alafu hii breastplate yenyewe tena itashikishwa kwa body na kamba za blue pande hii na pande hii. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapa juu ni chain ya dhahabu na hapa ni kamba za blue alafu zimeshikilia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hivyo ndivyo inafaa kukaa. Bwana asifiwe. Lakini hatujamaliza bado, kuna zingine bado kwa hii still. Sababu hapa chini tena kuna vitu vingine tunaona vimeongezewa pale. Haya, hebu endelea kutusomea. Brother, nasikia kuna watu ati huwa hawaoni vizuri. Unaweza tembea tu hivi mpaka pale alafu rudi hivi ukionyesha. Haya, tusomee. Ati sasa tunaona umefika 26.
26.
Nawe utie hiyo mikufu miwili ya dhahabu iliyosokotwa katika zile pete mbili katika ncha ya kifuko cha kifuani, na ncha zile nyingine za hiyo mfuko miwili ya kusokotwa utazitia katika vile vijalizo viwili na kuvitia katika vile vipande vya mabegani vya naivera upande wa mbele. Kwa hivyo hapo tumeshasema vile itashikishwa kwa nguo.
Na okay, 26.
Haya.
Nako gakuo kau ga gĩthũri kanyitithanio na ebodi inyitithanio na karukwa ka rangi wa bururu, na ũndũ wa kuohania icũhĩ cia gakuo kau na iria itumĩirwo ebodi-inĩ, nĩgetha karukwa kau gaikarage kaiga igũrũ ka harĩa mwĩnyitio ũcio ũgemetio wega wa ebodi ũrĩ, ona gakuo kau ga gĩthũri gatigatigithanio na ebodi.
Endelea.
Nake Harũni agĩthiĩ gũtonya handũ harĩa hatheru mũno, athiage akuĩte marĩĩtwa ma ciana cia Isiraeli me gĩthũri-inĩ gĩake, Gakuo-inĩ kau ga gũtuaga ciira wa gĩthũri, ga gũtuaga ciira ga gĩthũri, nĩguo iririkanagwo nĩ Jehova hĩndĩ ciothe. Ningĩ ũgekĩra Urimu na Thumimu gakuo-inĩ kau ga gũtuaga ciira ga gĩthũri, nacio ciikarage irĩ gĩthũri-inĩ kĩa mbere ya Jehova hĩndĩ ciothe mbere ya Harũni agĩthiĩ gũtonya mbere ya Jehova. Ũguo noguo Harũni agathiaga mbere ya Jehova hĩndĩ ciothe akuĩte ũhoro wa gũtuanĩra ciira cia gũtuĩra ciana cia Isiraeli ciira ũrĩ gĩthũri-inĩ gĩake.
Amen. Kwa hivyo atina, oh, sorry. Ati nao watakikaza kile kileso kwa zile pete, hiyo tumeona. Na Aaron atayachukua majina ya wana wa Israeli katika kile kifuko cha kifuani. Hiyo breastplate iko na majina cha hukumu juu ya moyo wake. Napo atakapoingia ndani ya mahali patakatifu kwa ukumbusho mbele ya Bwana daima. Nawe utie hizo Urim na Thurim katika kile kifuko cha kifuani cha hukumu, nazo zitakuwa juu ya moyo wa Aaron. Kwa hivyo kuna vitu tena ataongezea ndani ya hiko kifuko, na hiyo ndio inaitwa hiyo Urim na Thummim, ambayo ni vitu vitakatifu vilivyohusishwa katika kifuko cha hukumu, ambao Aaron anaweka kifuani. Lakini Biblia inaongea kuzihusu, lakini haitupatii maelezo ya kina juu ya asili, sura au hata vile hizi Urim na Thummim zinafanana. Bwana asifiwe. But tunajua ni vitu ambazo ataweka kwa kifua chake akiingia pale ndani pale maskani. Na ivera ile amevaa tunaona inafanana na pazia la patakatifu, lakini haina makerubi, haijachorwa makerubi, lakini nayo iko na dhahabu juu yake. Bwana apewe sifa. Alafu hebu anzia hapo 31.
Nayo nguo ĩyo ndaya ya kwĩhumbanĩrio na ebodi ũkamĩtuma ya rangi wa bururu yothe, na ĩgĩe irima gatagatĩ kayo rĩa gũtonyagĩria mũtwe, na ĩtumwo ĩrĩ ya ũndũ ũmwe yothe. Ningĩ ĩrigicĩrio gatamĩ irima-inĩ rĩu
Tunaona nguo yenyewe ni ya blue.
gatumanio nayo o ta ũrĩa irima rĩa nguo ya gĩthũri ya gwĩkĩrwo mbaara-inĩ ĩtariĩ, nĩgetha ndĩgatembũke.
Nguo yenyewe tunaona ni ya blue. Hiyo sasa ya joho yenyewe ameambiwa vae. Ephod ni hiyo iko juu, alafu sasa kuna joho ya blue ambayo iko na nafasi ya kichwa kupitia, alafu imekuwa hemmed in such a way that isipasuke wakati inatumika. Endelea.
Na rĩrĩ, nĩ ũkamĩgemia mwena wa mũhuro wayo, ũmĩrigicĩrie mĩthia-inĩ guothe tũcunjura twa rangi wa bururu na wa zambarau o na wa gakarakũ tũtariĩ ta matunda ma makongomanga. Na ningĩ wĩkĩre njingiri cia thahabu gatagatĩ-inĩ gatuo, ũrigicĩrie guothe.
Kwa hivyo tunaona hiyo nguo nayo mapambo yake ni makomamanga ambayo itawekwa pale chini na kengele. Kwa hivyo chini ya hiyo nguo ya blue hapo chini kabisa kuna makongamanga ambayo imetengenezwa pomegranate, alafu na pia tukengele tumewekwa katikati. Kwa hivyo kuna pomegranate alafu kengele, pomegranate, kengele, hivyo hapa chini kuonyesha kwamba kuhani anapovaa hii nguo na kutembea nayo, hiyo kengele inaenda ikipiga kelele. Kwa hivyo anapofanya kazi akiwa ndani ya maskani, kumbuka hautamfuata kule kumuona, lakini mkiwa nje na kusikia sauti ya kengele ni kumaanisha yuko hai na anafanya kazi. Bwana apewe sifa. Kengele wakati utasikia imenyamaza kwa muda, hapo unajua kuna kitu imeenda mbaya. Bwana asifiwe. Sababu wakati huo ilikuwa ni jambo ambayo ingefanyika, aingie pale na atende jambo ambayo haistahili, angeuawa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo kengele, as long as unasikia kengele, unajua kazi inaendelea pale ndani, sababu kazi yote anafanya sababu ya kusonga na kutembea tembea, utasikia hizo kengele zikisound na Kwa hivyo inamaanisha kuhani yuko hai pale ndani. Alafu endelea.
Nayo nguo ĩyo ĩkehumbagwo nĩ Harũni akĩruta wĩra wake wa gũtungatĩra Jehova, nacio njingiri icio ciguagwo ikĩgamba agĩtonya handũ harĩa hatheru mũno mbere ya Jehova ona akiuma ho, nĩguo ndagakue.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kelele anapoingia, kelele anapotoka. Kengele ambazo zimetengenezwa zinapiga kelele. Endelea kutoka 36.
Ningĩ ũgathondeka gathuma ga thahabu therie mũno, ũgakurure igũrũ rĩako ciugo ici: ũyũ nĩwe mũtheru wamũrĩirwo Jehova. Nacio ciugo icio ikururwo o ta ũrĩa kanyamũ ga gwĩkĩra rũũri gekagwo.
Kwa hivyo naye anaambiwa atengeneze kibati cha dhahabu safi na iandikwe juu. Ati nawe fanya bamba la dhahabu safi na kuchora juu yake mfano wa mchoro wa muhuri mtakatifu kwa Bwana. Kwa hivyo na hii itawekwa hapa juu ya paji ya uso ya kuhani. Imetengenezwa na dhahabu alafu imeandikwa juu yake mtakatifu kwa Bwana. Bwana asifiwe. Mtakatifu kwa Bwana. Kwa hivyo anapoivaa, hata unapomuona akipita, unaona ni mtakatifu kwa Bwana. Huyu amewekwa wakfu kwa kazi ya Mungu. Huyu kazi yake ni ndani ya maskani. Bwana apewe sifa. Na huyu ndiye amekuwa set apart. Huyu ndiye amewekwa wakfu kwa hiyo kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ataenda na hiyo kibati na ataingia pale ndani. Hebu endelea.
Ũgatumĩrĩre rũkwa-inĩ rwa rangi wa bururu, gaikare kĩremba-inĩ kĩa Harũni mwena wa na mbere wa kĩremba kĩu gĩake.
Na ndio tunaona katika hii kilemba iko hapa, hapo juu tunaona hiyo dhahabu, hiyo sasa ndio hiyo ya kuvaa kwa paji ya uso. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo ndio anavaa kwa kichwa na imeandikwa mtakatifu kwa Bwana. Sababu lazima pia avae kilemba anapoingia pale ndani. Haya, endelea.
Nako gathuma kau gaikarage thiithi wake, nĩguo akuage ũũru ũrĩa muoneku ũkoniĩ indo iria ciamũrĩtwo, iria ciana cia Isiraeli ciamũrĩire Ngai ituĩke iheo ciacio nyamũre. Nako gatũũre gekĩrĩtwo thiithi wake hĩndĩ ciothe, nĩgetha iheo icio ciĩtĩkĩrĩkage nĩ Jehova irĩ mbere yake.
Soma tu mpaka mwisho ndio tumalize.
Ningĩ kanjũ wa Harũni ũkaũtuma wĩ maroro ma gatani ĩrĩa njega, na ũmũthondekere kĩremba gĩa gatani ĩrĩa njega mũno, na ũmũthondekithĩrie mwĩhotoro ũthondekwo nĩ mũndũ ũrĩa mũhĩgĩrĩru wĩra ũcio. Ona ariũ a Harũni ũkamathondekithĩria makanjũ na mĩĩhotoro, ona ũmathondekithĩrie tũkũbia, nacio nguo icio ituĩke cia kũmanenehagia ona cia kũmathakaragia. Na rĩrĩ, nguo icio nĩũgacihumba Harũni mũrũ wa nyũkwa na ariũ ake me hamwe nake.
Amen. Ati kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Aaron. Kwa hivyo tunaona kuna tofauti ya Aaron na wanawe. Yeye ni kuhani mkuu na kuna vile amejivaa na kuna vile wanawe pia wamejivaa. Ati utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Aaron, nawe wafanyie mishipi, wafanyie na kofia na utukufu na uzuri. Kwa utukufu na uzuri. Nawe mvike huyo nduguyo Aaron na wanawe nao mavazi ya hayo. Nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani. Na Aaron na wanawe watazivaa hapo watakapoingia katika hema ya kukutania au hapo watakapoikaribia madhabahu, ili watumike katika mahali patakatifu, wasije wakachukua uovu wakafa. Ili itakuwa ni amri, hii itakuwa ni amri ya milele kwake yeye na kwa wazao wake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hata wakishonewa suruali wavae ndani. Kwa hivyo kuna trouser wamevaa hata ndani ya hii nguo yote. Bwana apewe sifa. Ha? Yes. Ni kama short.
Lakini imefika mpaka kwa mapaja. Bwana asifiwe. Ndani ya hii nguo bado kuna hizo wamevaa ni kama short, wamevaa ambayo ni ndefu zimefika mpaka kwa mapaja. Na sababu ya kuambiwa wavae hivyo ni ili wanapokaribia maskani, wanapoenda pale kufanya kazi ya Mungu, uchi wao usionekane. Bwana asifiwe. Wasije wakafa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ni wanaume, lakini bado still wanahimizwa kuwa wamejivika vikamilifu. Bwana asifiwe. Nasi tujiulize swali tunapoingia katika kanisa ya Mungu. Ikiwa Bwana hiyo miaka bado alionya kuhusu kuingia mahali pake patakatifu wakiwa uchi, hata akawaambia msitengeneze stairs ndio mtu asipande uchi wake uonekane. Bwana apewe sifa. Na hapa tunaona tena wakiambiwa wajivae mpaka wavae mpaka hizo kama suruali ndani ili uchi wao usionekane. Bwana apewe sifa. Ni kumaanisha hata nasi pia tujifunze na hii jambo, tuone kwamba tunapokaribia Mungu, tunapoenda karibu na mahali tunaenda kumwabudu Mungu, hebu hata vile tunajivika tuwe decent, ndugu na dada. Bwana asifiwe. Tukiona tu kama wao waliambiwa, hata nasi pia hebu tuheshimu mahali tunaenda kuabudu Mungu. Bwana asifiwe. Au imagine wanaambiwa uchi wenu ukionekana pale mtakufa, sababu Mungu ndiye atawamaliza. Mnaendaje kumtumikia na huku nguo zinaonyesha uchi wao? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata nasi pia ndugu na dada tujichunge tunapoingia. Sisemi ati mtu atauawa sababu ameingia, hiyo ni tofauti, kwa hivyo msiende mkiogopa. Lakini tunasema ikiwa Mungu ali appreciate decency ndani ya kuhani wake wale wanakuja, na sisi ndio kuhani siku ya leo, hebu nasi pia kujivaa kwetu, hebu nasi pia kuondokea mambo mengine, sababu sisi ndio siku ya leo kama makuhani, kuhani mkuu akiwa ndio Kristo. Bwana apewe sifa. Nasi ni kama hao makuhani, ni kumaanisha tunaweza enda mbele ya Mungu na tulete familia, majina ya familia zetu. Tunaweza enda tuombee wale wetu ambao hawajaokoka. Tunaweza enda mbele zake na kuomba sababu ya nchi yetu. Bwana apewe sifa. Naye asikie sauti za kuhani wake. Bwana apewe sifa. Sababu tumeshafanya hivyo, hata kuombea nchi, hata kuombea amani. Bwana asifiwe. Ombi yako inasikika sababu wewe kupitia Yesu Kristo umezalika katika familia ya kikuhani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sauti yako pia inasikika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kujivaa kwetu, tabia zetu, mienendo yetu, Bwana asifiwe, hebu iwe tofauti na wale ambao hawamjui Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hebu kutembea kwetu siku ya leo tujielewe sisi ni akina nani. Bwana asifiwe. Mahali tumewekwa ni wapi? Hawa, hebu imagine huyu amevaa hizi nguo zote mpaka imeandikwa ati kwa kichwa pale imeandikwa mtakatifu kwa Bwana. Alafu akiwa na hiyo mavazi yote na tena umuone ameingia mahali katika dhambi. Bwana asifiwe. Na ukiangalia uone hiyo kazi yote amefanyiwa. Bwana apewe sifa. Nasi tukiangalia ile kazi yote tumefanyiwa na Kristo, ile tufike mahali tulipo siku ya leo, kuteswa kwake, kupigwa kwake, Bwana asifiwe, ili wewe uweze kuita baba yake na kuitike. Hebu tuheshimu mahali tumewekwa. Bwana asifiwe. Tumpe mioyo yetu, tuwe decent mbele zake. Tabia zetu tuangalie, maneno yetu, matendo yetu, hebu tuyaangalie, tukijua sisi siku ya leo ndio hao makuhani ambao tunaweza kuombea nchi ama tuombee dunia ama hata familia zetu. Bwana apewe sifa. Tafika hapo kwa leo na Mungu na ubariki.